Mutikiuge ngoma ashindwo, shaitani ashindwo, mapepo ya kuua watu ishindwe, mapepo ya maandamano ishindwe, mapepo ya kulipa vijana wakauawe ishindwe, ishindwe kabisa, na nusu mkate ishindwe, na handshake, handshake, ati handshake ishindwe. Bas, nyinyi kama mmesema hiyo ni amri rais, na mimi sina budi ila kutii, lakini tumewaambia sababu tuko na heshima na viongozi wote, tutakutana na wao, tutakuwa na mazungumzo, lakini tunataka mazungumzo ambayo hayatakuwa ya siri, ili wananchi wa hapa Tetu na wa Kenya mzima wajue yale mambo tunaongea. Ili nilisikia jana yule mzee wetu wa kitendawili anasema nataka nusu mkate, na mimi sitaki nusu mkate. Nikasema ni sawa, kama umekubali hutaki nusu mkate, pia kubali hutaki fujo, hutaki watu waandamane maandamano ya fujo ambayo watu wanakufa na kuharibu mali ya watu, si ndio jameni? Na nikiona amera tutakutana, bora tu tukubaliane, we are bringing an end to the politics of violence in this country. Number two, we want to tell them what you say in broad daylight, openly, even when you meet with us, we want you to first say that you denounce violence and you do not want nusu mkate. Don't hide behind closed doors to tell us you want nusu mkate. And we want cameras in that room. Tunataka hawa watu wa TV wasifungiwe nje. Na nimeambia Kalonzo leo, mimi sitaki tukutane kwa giza, nataka mchana hadharani na tuweke mtu ya TV akija akisema nusu mkate, nimwambie mtu wa kitendawili amesema hataki nusu mkate, na raia wamesema hata. Lastly, we are a constitutional democracy. And in a constitutional democracy, the winner wins and governs, and those who are relegated to the opposition oversight those who won the election. We want an affirmation of that, that we will engage on the basis of mutual understanding, mutual respect, but more importantly, respect to the rule of law and our constitution, and respect to all our arms of government, including the judiciary. Your Excellency, you must allow us. And the people have said, with that respect to our constitution and the rule of law, we shall not engage on any matter whatsoever that undermines the rule of law, that undermines our constitution, or anything that will undermine any other arm of government, including decisions that have been made in courts of law. That includes matters to do with elections of last year that were determined in the Supreme Court. Those things they are telling us about audit of the last elections. That also includes the question of the cost of living that is already in court on the Finance Act. Na mambo ya Finance Act, tumeambiwa on the cost of living, you do not sort out the cost of living by talking. You deal with the cost of living with actions, by having tangible policies like the subsidized fertilizer that is bringing down the cost of food items in our country, like the policy initiatives, Your Excellency, ulileta bunge under the Finance Act that lowered the cost of gas. Si gas bei imeanza kushuka sasa? Hiyo ndio mambo rais anafanya, ile ametuambia hapa, anajenga madamu iwaletee maji muweze kulima na irrigation kama hii amezindua hapa, ili kuwe na kiangazi, kuwe mvua, watu wanaweza kutoa chakula ili bei ya chakula ishuke. Kwa hivyo mambo ya kushukisha gharama ya maisha sio mambo ya kuongea na Raila Odinga na yule sponsor wake ama na Kalonzo Musyoka. Walikuwa na nafasi yao to bring down the cost of living. They never utilized that opportunity to bring down the cost of living. Badala ya kuteremsha bei ya chakula walituletea BBI. Ĩ nĩ mũririkanaga mwathani? Ithe matiarĩ na thirikari. Handũ ha kũhũthĩra thirikari gũikũrũkia ngarama ya maisha, mahũthĩrire thirikari kugeria gũcaria itĩ na BBI. Ndio tumewaambia msitumie hii nafasi mujifanye mnataka ati tuongee mambo ya raia.
Lakini tukiingia kwa nyumba mnaanza kutuambia inclusivity na inclusivity, mnataka nusu mkate. Hiyo hampati ng'o ona kamunyore. Andũ atetũ ndĩna rũtha rwanyu. Na gũkũ nĩkuo Mau Mau yanjĩrĩirie. Thĩti gũkũ na gũkũ nĩ bũrũri wa njamba, nginya njamba ta Reverend Kania ũrĩa umĩte haha Kangaita na arĩ mũrata wa mũnene witũ mũno, na nĩ mũtũhete andũ a goro nginya mũheshimiwa ũyũ gwĩtwo wa Ndeto atũheaga ndeto mbunge. Wa Ndeto atarĩ mbunge ĩyo ti mbunge. Mwathani amũrathime.
Asante. Tuko na Jane Kagiri ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Laikipia. Pigeni makofi jameni.
Andũ a Tetu, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũndũ ũranyona ndakĩngeithia ũguo. Rĩtwa nĩ Jane Wakagiri kuma kũrĩa Laikipia,